Tunachomshukuru Mungu, sisi tuko vitani. Hatutaki malalamishi ya marefa, hatutaki malalamishi ya jambo lolote. Kila mtu ashinde mechi yake. Sisi tuko zaidi kisoka zaidi, ndio kilichotuweka sisi. Kuna watu ambao wao wako safarini, wanatembea kwenye nchi kavu, bado hawajaiona mvua, wanapiga kelele tu ovyo ovyo. Sisi hatuna kelele, ila sisi tuko vitani. Wao wapige kelele we, lakini sisi tuna uhakika safari yetu tutafika.
Kiwango cha SAKHO
SAKHO ndo tunaikumbuka. Kuna mtu kama Chama sasa hivi unaona hata sisi mashabiki wanachama tunarudi kumkaba, yani akienda sana akirudi anaweza akaja sio kwenye namba ya Chama, anaweza akaikaba kama Miquisson, akasimama kama Miquisson, yani dalili zake, urefu wake ni kama wangu, anaweza akakaba nafasi ambayo naiona ya Miquisson.
Ukitazama gap la point kati yako na mtani linazidi kupungua kwenye mchezo huu. Una lipi la kusema?
Yani kwanza mimi mtu anapomzungumzia mtani huyo Yanga huyo, mimi namzungumza live. Yanga ni kitu kama, yani mimi nisemeje, mimi nimetoa ahadi moja, mimi nitakufa endapo Yanga itachukua ubingwa. 100% nimejiwekea hiyo. Kama mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba.
Baada ya mchezo huu Mapinduzi Cup.
Mapinduzi kikubwa sisi tunaelekea Zanzibar, tutapambana. Tutaenda Zanzibar, sisi ni wanachama, ni mashabiki. Kikubwa na wasii mashabiki wa Simba wawe na moyo na kuisupport, wapande boti hiyo, mwendo kasi huo, watu waelekee Zanzibar tukaishangilie timu yetu.
Naitwa Uwesu AK Mugalu. Ushindi nimefurahia, muhimu pointi 3. Kama unavyoangalia ligi ni ngumu sana. Kwa hizi pointi 3 zinatutosha kabisa. Ligi inasimama. Ni tuko vizuri naamini Simbango tunaenda kutetea ubingwa wetu kama ilivyokuwa ada. Yanga ndio misimu yote iko hivyo. Misimu yote minne kipindi mimi nachukua ndoo, anaongoza raundi ya kwanza, ya pili na mpita njiani, yani kama anapanda gari la miti iko hivyo. Kwa hiyo kawaida sana hiyo.
Simba walikuwa bora zaidi kama kawaida yetu, yani Simba mara nyingi huwa anakuwa bora na siku zote tutazidi kuwa bora zaidi na zaidi yani. Unasema? Yani naomba tu viongozi wa Simba wakae na wachezaji vizuri, waweze kuwaelekeza vizuri ili game tu tunashinda kila game yani.
Kwanza kama shabiki wa Simba kindakindaki na mpenzi hasa naipenda hii timu, ni furaha kwanza kuanza mwaka na ushindi, inatia kidogo morali na inaleta kidogo matumaini ya kutetea taji. Yeah.
Aina ya uchezaji ambao Simba wanacheza, wewe unaonaje kama shabiki?
Kuna muda kidogo inakuwa inaleta matumaini, afu kuna muda kidogo wanakuwa kama wamechoka hivi, sasa hatuelewi tatizo ni nini eh? Ila performance kifupi, kuna muda inakaa vizuri, kuna muda unakuwa kama hamna mwelewano hivi. Sasa furaha tu ni ushindi.
Majina yako?
George Andrea.
Majina yako nani?
Latifa.
Simba ameshinda magoli 2-1. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unazungumziaje?
Nimefurahi tu.
Mimi naitwa Hassan Kapona bwana.
Bwana, Simba ameshinda magoli 2-1, ushindi mkubwa na timu mbele ya timu kubwa Azam FC. Labda unaweza kuzungumziaje?
Mimi ninaona mpira ulikuwa mzuri. Azam timu nzuri, wamecheza vizuri. Lakini mwisho wa siku ninachokiona ni ubora wa Simba ndio umeamua matokeo.
Sababu ambazo alikuwa akifanya mwalimu, anatoa mshambuliaji anaingiza beki. Unahisi ni sahihi kwa timu kubwa kama Simba?
Mimi nafikiri ni sahihi kwa sababu kinachotazamwa ni pointi tatu. Tayari Simba alikuwa ameshapata ushindi na uliona baada ya Azam kuwa amepata goli la kwanza walikuwa wameamka. Kwa kilichokuwa kinatakiwa kama mwalimu ni kuhakikisha kwamba tunalinda ushindi wetu. Hicho ndio kikubwa mkuu.
Achilia mbali kuwa timu ya kwanza kushinda mwaka 2022, lakini ni timu ambayo mwaka 2022 imecheza mpira safi kuliko timu zozote. Siri kubwa ni uwekezaji kwenye mpira. Mpira unahitaji uwekezaji, unahitaji gharama. Mpira ni gharama kubwa sana. Taifa hili linapata sifa kubwa kupitia uwekezaji wa soka wa Simba. Simba ndio inawakilisha taifa hili katika mechi za kimataifa. Lakini Simba ndio inawakilisha taifa hili mwaka jana katika mechi za kimataifa. Simba ni mabingwa mara 4, na kwa uwekezaji mkubwa kuna uwezekano mkubwa Simba ikachukua pia mwaka huu. Simba mashindano yanaweza yakasimama baada ya mechi hii, watu wakaenda Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Lakini timu za kawaida zinatakiwa zifanye mazoezi ya kutosha, kwa sababu ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa juu. Wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kwenye ligi ya Tanzania. Tunaona ipo timu ina Wakongo kibao, ina wachezaji kibao kutoka nje. Ni kwa sababu watu wanafuata soka la nchi hii. Kwa hiyo uwekezaji wetu ni mkubwa na TFF inapata manufaa makubwa kitaifa na kujulikana kimataifa kupitia timu ya Simba Sports Club.
Majina yako?
Jina langu naitwa Barua Mwakilanga.